Na kuna huyu nataka nimfunde awe mwongeaji mzuri.
Poa mwanangu.
Gusa achia tu.
Bana, wananchi Young Africans Dodoma hapa ni raha ya Christmas, ni raha ya gusa chia twende kwao. Machiri Yanga, yeye ni mwenyekiti wa tawi la Yanga kubwa. Tayari uko hapa. Jirani hapa nyama zinanukia namna hiyo. Vipi mwanangu?
Naam.
Shwari?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongereni bwana.
Asante sana, asante sana. Mimi nafikiri jambo la kwanza lazima tuende na slogan yetu. Gusa, achia, twende kwao.
Hatari hiyo.
Turudie tena. Gusa, achia, twende kwao. Ngapi?
4.
Gusa, achia, tena.
Twende kwao.
Hatari hiyo.
Gusa, achia. Niambie.
Umeenjoy leo.
Kwanza jambo la kwanza nafikiri ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi ambaye yeye ndio ametupa fursa sisi za kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa Dodoma. Sio kwa ujanja wetu sisi mashabiki wa Yanga kwa sababu eti tunaipenda Yanga sana. Hapana, ni mapendekezo ya Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi ambaye yeye ndio ametufanya tufike hapa salama salimini. Lakini yote kwa yote mimi nikwambie kitu kimoja, tumekuja Dodoma kuja kuwafundisha watu wa Dodoma falsafa za mpira wa miguu. Naam, tumekuja kuwafundisha falsafa za mpira wa miguu. Tumekuja kuwaelekeza watoto wadogo wa Dodoma Jiji namna gani mpira unatakiwa kuchezwa. Na kama unataka kuwa bingwa wa nchi hii lazima ufate mifumo halisi ya Ramovic. Sadi Ramovic ile agusa achia twende kwao. Kama Dodoma wanataka wapate ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania, basi wajifunze, waje kwa Ramovic, wamwambie kocha wao aje kwa Ramovic walau ndani ya mwezi mmoja, walau, yani walau, kwa sababu makocha wa kibongo wafundishiki.
Wajifunze.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo walau ndani ya mwezi mmoja waje wakae na Ramovic pale Avic Town.
Unamzungumzia kocha Dodoma Jiji Mecky Maxime, lakini wapo pia makocha wengine wanaotaka ubingwa.
Naam.
Kuna Msimbazi wanataka ubingwa, kule Chamazi wanataka ubingwa.
Naam.
Kwa nini umemsema kocha huyu wa Dodoma Jiji?
Nimemsema, sijamsema kwa mabaya, nimemsema kwa ufundi kwa sababu ndugu tunamheshimu sana ndugu yetu Mecky Maxime, au sababu tunamheshimu hata kumvunjia heshima kwa sababu kwanza ni wale wachezaji waandamizi katika ligi ya Tanzania na ni makocha waandamizi katika ligi kuu ya Tanzania. Ni mtu ambaye amekaa muda mrefu katika ligi kuu ya Tanzania. Sitaki mimi nimvunjie heshima, lakini tunatoa fundisho kwa makocha kama hao wapo ambao mara nyingi wanakuwa na mdomo sana wa kuongea. Mara nyingi hawataki kuwafundisha maafisa habari wao namna ya kuongea. Kwa hiyo wanapotoa midomo mingi, midomo mikubwa, midomo ambayo haina maana yoyote, wanatunukisha tu uvundo, alafu mwisho wa siku tunashindwa kukaa jukwani. Lakini yote kwa yote mimi niseme kitu kimoja. Makocha wa Tanzania, maana labda nitumie kauli fasaha, makocha wa Tanzania wote unaojua wewe katika ligi kuu ya Tanzania waje kwa Sadi Ramovic, waje wafundishwe soka lile ya gusa achia twende kwao.
We
Mpira wote blaza wote, hakuna yeye nani?
mpaka Fadlu Davids huyu wa Simba Sports
Ana nini sasa?
Kwani yeye nani?
aje ajifunze kwa Ramovic.
Kwani yeye nani?
Ana nini?
Bwana.
Kwani yeye nani? Kwani yeye nani? Kwani yeye nani? Kwani yeye nani?
Wewe uogopi?
Kwani haogopi? Ngoja mimi nikwambie kitu kimoja.
Ramovic uogopi?
Yaani kocha, nimekwambia kocha yoyote anayefundisha ligi kuu ya NBC, na maanisha ligi kuu ya wapi? Ya Tanzania bara. Kama anataka CV zake ziendelee kuwa bora, basi akutane na Sadi Ramovic amfundishe picha la gusa achia twende kwao. Watafaulu. Lakini wasipofanya hivyo, umeona tumecheza mechi dhidi ya Mashujaa, tumepiga goli zetu 3. Tumekuja juzi tumecheza na Prison, tumepiga goli 4. Leo zimejirudia goli ngapi? 4. Dube tena. Tunasema Dube tena, Dube tena.
Dube maombi ni balaa.
Yani tunasema Dube tena. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua nyinyi waandishi wa habari mambo mazuri huwa hampendi kuyazungumza.
Acha utani.
Mimi nakwambia ukweli, mambo mazuri huwa hampendi kuyazungumza.
Kama yapi?
Siku zote striker mzuri anatakiwa azungumzwe kwa ukubwa. Umeelewa vizuri? Striker mzuri anatakiwa azungumzwe kwa ukubwa, kwa sababu huyo striker ambaye unamjua wewe ana magoli mengi, magoli 4 ni ya penalti. Dube ana goli hata moja la penalti. Magoli yote ana score vizuri.
Anakuja mbio. Mechi 5 mfululizo kama sikosei.
Na mimi katika watu ambao napenda sana kumzungumzia vizuri baada ya kuifanya kazi ya maombi, sawa, kazi ya dua, kwenda sehemu ambazo za hapa na pale baada ya kupata mashtaka kutoka kwa ndugu yetu Prince Dube. Nimesema hivi na narudia tena, mwandishi wa habari Ayoma, sawa? Narudia tena, ipo milioni. Dube anapiga goli 15. Na naelewa vizuri? Anapiga goli 15 anakuwa top scorer wa ligi ya Tanzania.
Umehitaji hela
Mnataka ndio hivyo, hiyo hela milioni, wewe mulika mfuko hapa.
milioni.
Labda unaweza kusema simu mulika.
Leo kuku zinalika.
Umeelewa vizuri?
Leo kuku zinalika leo.
Sio, umeelewa vizuri?
Kama ndo hivyo.
Milioni ipo.
Kuku zinalika hapa.
Yaani milioni ipo.
Ipo.
Sio, unaelewa vizuri?
Dube ana
Wewe tunaona tunatumia simu ngapi ngapi hapa ndugu yangu? Hivi kwani mimi nishindwe kukupa milioni? Kweli nashindwaje kukupa milioni?
hawezi kushindwa bwana, hawezi.
Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja, milioni ipo na haina shaka yoyote. Kama hatofunga goli 15 Prince, mtoto wa mfalme kutoka Bulawayo, sasa hivi tunasema kutoka Ujerumani.
Nije nichukue milioni kwa Machiri.
Prince mfalme wa wapi? Wa Ujerumani.
Ujerumani.
Asipopiga goli 15 mwisho wa ligi hii, akitokea kunguni yoyote amemzidi kwa magoli, Ayoma nitafute milioni nakupa.
Milioni kabisa.
Cash money. Yaani wewe ukiniona tu taifa pale.
Pesa hiyo.
Machiri uliniambia 1 2 3 Dodoma, unakumbuka? Ndio.
Hela hiyo.
Kaka, naomba ile ile mimi nakupa milioni.
Eh?
Cash money.
Na huyu Mzize naye ni hatari sasa hivi. Hii Yanga ni balaa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja katika mastreka wa Tanzania ambao tunaweza tukasema ndio tegemezi katika taifa letu la Tanzania. Striker Clement Mzize ndio striker ambaye amepita katika mastreka bora sana katika ligi kuu ya Tanzania. Ukiangalia nyuma ameshawahi kucheza na Feston Kalala Mayele. Akiwa chini ya Mayele kuna mambo mengi sana amejifunza kupitia Mayele. Unajua Mzize ni mtoto mdogo sana ambaye anajifunza kwa haraka sana. Umeelewa vizuri? Ukitoka hapo leo yupo na anacheza na kaka yake. Sawa, anacheza na Dube. Prince Dube kutoka Ujerumani anafundishwa tena vitu vingine, anaiba mambo kutoka kwa Dube. Mwangalie hata anaposcore mipira yake, akichukua mali unamuona kabisa sio yule dogo ambaye zamani Clement Mzize alikuwa anawakimbia mabeki kwa kuogopa. Sasa hivi anachukua mali, anawafuata, ana score, ana dribble, anaingia, anapiga kwa kasi, anatoa paja, kina Shabalala anadondoka.
Jo.
Au umesahau kaka wewe kama katika zile goli 5 umesahau kwamba yeye ndo alisababisha, amempa Shabalala paja, ametoka na pembeni, watu wanaenda kufa chuma ya 5.
Mimi kumbukumbu nazo. Hapo nakumbuka. Kumbuka bwana.
Inatokea penalti, goli la 3, goli la 4 kasababisha yeye.
Sasa
Shabalala huyo huyo anaondoka mara mbili. Umeona? Sasa hivi ameiva, anakabana na beki yoyote.
bana.
Beki yoyote unamjua yeye duniani.
Nani leo amekukosha zaidi leo?
Mimi niseme kitu kimoja. Dube tena kwa mara nyingi. Hamna zaidi hapo. Yaani wachezaji wote.
Yeye tena. Na nasikia saa hizi wanafunga afu nyie jukwani mnakaza kusema tu bado Dube.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Bado Dube. Kwa nini?
Umesikia? Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Na
Yaani tumeshakwambia kabisa kwamba Dube ndo top scorer wa ligi hii. Anakwenda kuchukua ufungaji bora wa ligi hii. Kwa hiyo tusipopiga kelele sisi mashabiki wa 12, wachezaji wa 12 tusipopiga kelele katika majukwaa, ina maana Dube hawezi kuupata ule ujumbe wetu.
mwazibe midomo wale wanaitwa mabouncer, mwazibe midomo.
Limepigwa goli la kwanza, limepigwa goli la pili, limepigwa goli la tatu penalti na ndugu yetu Aziz Ki. Tukaanza nyimbo za Dube. Tukaanza kuamsha Dube.
Akaona hapana.
Mwisho wa siku tukasema Dube tena, Dube tena, na hakutuangusha bwana mdogo.
Bwana
Mimi nikwambie kitu kweli. Yanga tunafanya mambo makubwa sana katika ligi hii na hakuna timu yoyote Tanzania ambayo itakimbizana na Yanga katika uchukuaji wa ubingwa.
acha utani.
Ubingwa tunachukua sisi, beki bora tunachukua sisi, kiungo bora tunachukua sisi, golikipa bora tunachukua sisi.
Nyie hao.
Yani wanataka ndio hivyo, na Dube tunaenda kumtangaza.
Kuna mambo ana clean 10 kule. Kuna mambo ana clean sheet 10 kule.
Dube ndo anaenda kuwa mchezaji bora wa ligi na ndo anakuwa mfungaji bora wa ligi. Wanataka ndio hivyo, hawataki ndio hivyo.
Baba shukrani sana Machiri.
Lakini mimi niwaambie kitu kimoja, Dar es Salaam Young Africans wanafanya kazi kubwa sana kuhamasisha, kuwahitaji mashabiki wake na wanachama wake.
Cha mwisho.
Lakini namna gani tunaweza tukajisogeza ndani ya klabu? Tujisogeze katika klabu kwa kukata kadi za wanachama, na kama kadi unayo tujisajili kadi za wanachama kwa ile shilingi 29,000 yako, na kama kadi unayo basi hakikisha mwisho wa mwaka huu wa kulipa ada, lipa ada ili akina Prince Dube wanaokufurahisha waje kwa wingi zaidi.
Waje wengi.
Asante sana.
Shukrani sana.